Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sababu hapa tulipo sasa hivi kuna watu wengine ambao wanashinda na njaa, wanalala na njaa.
Mashamba yaendelee kuhudumiwa, wakulima waendelee kupata mapato.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martine Shigela ametangaza utaratibu mpya wa mgao wa mapato utakaotumika kati ya wakulima wadogo wa mkonge na kampuni ya mkonge ya Katani Limited iliyoasisi mpango wa kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo mkoani Tanga. Utaratibu huo ameutangaza alipokuwa akizungumza na wakulima na viongozi wa kampuni ya Katani Limited wakati alipotembelea mashamba matano ya mkonge yaliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Alileta bei elekezi na mgawanyo wa mapato kwa kipindi cha mpito. Tumekubaliana ndani ya miezi mitatu tuendelee na uzalishaji ili uzalishaji uendelee, tusisimamishe kazi, mashamba yaendelee kuhudumiwa, wakulima waendelee kupata mapato, lakini vile vile serikali iendelee kupata mapato ambayo inastahili kuyapata. Imani yangu ni kwamba ndani ya muda mfupi na ikiwezekana isizidi miezi mitatu, swala la mgawanyo wa asilimia kati ya mkulima na Katani Limited litakuwa limeisha, na hivyo tutakuwa tumejenga mazingira mazuri ya kuboresha kipato cha mkulima.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Katani Limited Juma Shamte amesema uamuzi huo umekuja wakati mwafaka. Wakulima wa zao hilo la mkonge wamesema hali yao ya kiuchumi kwa sasa ni mbaya, hivyo kwa mgawanyo huo wa asilimia utawainua kiuchumi.
Baada ya hapo ataleta taarifa kamili ili kuangalia na mambo mengine ambayo yalikuwa hajakamilika. Lakini kwa sababu ya kunusuru hali iliyopo inayotukabili sisi wakulima, ndio tunataka tuanze na huu mfumo wa miezi mitatu. Tuangalie kwanza hali itakuwaje, ambayo ina faida. Mimi naona ina faida sehemu zote, kwa sababu hapa tulipo sasa hivi kuna watu wengine ambao wanashinda na njaa, wanalala na njaa. Muda mfupi tu huu ambao tumesimamisha uzalishaji, pamoja na kwamba tulikuwa tulipwe sawa sawa, lakini tulikuwa sasa hivi tunaona hali inakuwa ngumu zaidi. Kwa mimi nilikuwa nafikiri huo utaratibu mimi naunga mkono.
Kwa wakulima wenzangu, labda tumuombe mkuu wa mkoa na bodi yetu ya mkonge kwamba ile asilimia wakulima kidogo tuongezewe, au hii nani mkonge nao wawe hivyo hivyo. Mimi ndo
Hasa hili swala la asilimia, ndugu zangu wakulima wenzangu, tukiangalia hali ya uchumi sasa hivi kijijini kwetu imeshuka kutokana na kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zinakuja kwa wakataji na nini hazipo. Kwa hiyo watu sasa hivi wanahangaika, hali ni ngumu.
Mgawanyo huo wa asilimia umechukuliwa kutoka kwenye mapendekezo ya awali ya mtaalamu mshauri.